Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya neema yako siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Ijumaa hii nzuri iliyopata kibali machoni pako. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa wema na fadhili zako. Baba, asante kwa nguvu zako ambazo zimetuatamia usiku mzima na imekupendeza tena siku nzuri ya Ijumaa ya leo tukautafute uso wako Bwana. Tunakushukuru Mungu, wewe ndiye Mungu uliyetukuka mbinguni na duniani. Uweza wako Bwana ni mkuu, nasi tunakushukuru kwa pendo lako na rehema zako ambazo umeziruhusu tena kuwa juu yetu katika siku njema leo. Tunapoenda kuutafuta uso wako Mungu wa mbinguni, tunaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni siku nzuri ya Ijumaa ambayo ni moja ya siku muhimu ambayo huwa tunapenda kuitumia kwa ajili ya maombi yetu maalum ya kufunga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya jana nilisema nawe asubuhi tabia za moyo uliokata tamaa, lakini jioni nikakueleza tabia za moyo uliohuishwa. Nikasema moyo uliohuishwa huwa unafurahia tabia ya moyo wa Mungu kuelekea watu wake, lakini pia huwa unafurahia uhakika wa kupokea kile ambacho Mungu ameahidi katika maisha ya wanadamu. Lakini pia nikasema moyo uliohuishwa huwa unakataa kuangalia mazingira. Na mwisho kabisa nikasema moyo uliohuishwa, moyo uliofanywa upya, huwa unapokea maumivu na kukatishwa tamaa kama kumbukumbu ya kumtumaini Mungu. Moyo wa namna hii huwa una matokeo matatu yafuatayo au zaidi. Matokeo ya kwanza, Mungu huwa kiunganishi cha mikutano yote ya maombi na kutembea katikati ya kundi la watu ambao mioyo yao imehuishwa. Mungu huwa kiunganishi cha mtu yeyote katika maombi yake ambayo moyo wake umehuishwa na amekusudia kutembea na Mungu. Kanisa lazima litoke kwenye tabia ya asili ya kimwili ambako makanisa mengi hufanya kwa kufocus kwenye mahitaji yao. Maombi, mpendwa mwana wa Mungu, ni zaidi ya kumpelekea Mungu mahitaji yetu. Tunahitaji kumwabudu Mungu na kumfurahia kuliko kupeleka mahitaji yetu tu. Lazima tubadili mtazamo wa maisha yetu. Lazima tuanze na Mungu mwenyewe. Tunapoingia kwenye maombi yetu, tubadilishe mtazamo. Badala ya kukimbilia kupeleka mahitaji yetu, turudi kutengeneza ushirika wetu na Mungu zaidi kwanza kabla ya kupeleka mahitaji yetu. Jambo hili nafikiri nitalizungumza tu huko mbeleni kwa upana zaidi. Lakini jambo la tatu, tabia ya kuanza na Mungu haitokei mara moja kwa muda mfupi. Tabia hii huwa inaanza kuumbika taratibu ndani ya mtu, jinsi ambavyo anakuwa na mahusiano na Yesu, jinsi ambavyo anamtumikia huyu Bwana Yesu. Tabia hii inaanza kuumbika taratibu taratibu. Inachukua muda kwa kuendelea kukaa chini kujifunza toka kwa Bwana. Wakumbuka maneno yale tulijifunza kwenye Yakobo 5:11, anasema angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Jinsi ambavyo tunaendelea kuwa wavumilivu, tunaendelea kuwa na subira katika wokovu, tabia hii ya kuendelea Kuanza na Mungu, kutazamisha mambo yetu na Mungu badala ya kuangalia kwenye mahitaji yetu, huwa inaanza kuumbika taratibu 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 taratibu. Tokeo la tatu, moyo ambao umehuishwa huwa unakuwa na shauku na Mungu na vitu vya kimungu. Lazima shauku iwe kubwa ndani yetu. Kuwa na shauku ya kumtafuta Mungu ndani yako ili moyo wako uweze kustahimili katika maombi sio jambo dogo. Bila kuwa na shauku ya kumtafuta Mungu, yani utakuwa ni mtu wa kubipubipu tu, alafu naachana na maombi kabisa. Unaweza ukawa unapita kwenye mazingira fulani, moyo uliokata tamaa huo uko hivyo. Wiki hii unakuwa unakazana sana kwenye maombi, baada ya hapo unaona amezimika, amerudi kwenye mambo yake ya kawaida. Lakini moyo uliohuishwa ni moyo ambao unamtamani Mungu. Unaweza ukawa unapita kwenye shida kubwa sana, moyo wa namna hii, lakini unaendelea kujitoa kwa Bwana, unaendelea kujidhabihu, unaendelea kukaa magotini mwa Bwana, unaendelea kumlingana Mungu. Wakati mwingine anaweza akawa anapita kwenye maeneo ya kuumizwa mno, maeneo ya kuteswa, lakini bado anaendelea kumtumaini Bwana. Mpendwa mwana wa Mungu, kuwa na shauku wiki hii alafu wiki ijayo ushaacha maombi hayo, usitegemee shauku ya namna hiyo inaweza ikajibiwa. Usitegemee. Ni mara chache kuwa na matokeo kwenye shauku ya namna hiyo. Hebu jaribu kufanya tathmini ya maombi yako uliyoomba wiki iliyopita au mwezi wa 4. Angalia, je, alijibiwa na Bwana? Jitathmini wewe binafsi, halafu jaribu kujipanga upya. Angalia namna gani unaweza kujipanga upya kumtafuta Bwana katika maombi yako. Kwa hiyo tunapoenda kumtumikia Mungu, mathalani kwenye siku hii ya leo, tunapoenda kumlingana Bwana kwa ajili ya maombi yetu ya kufunga, jaribu kuwa na tathmini. Leo ni siku ya sita. Leo ni siku ya sita ya mwezi huu wa 5. Ninaamini unaweza ukawa ni shuhuda wa mazingira mengi ambayo tumeyapitia katika mwezi uliopita. Ukiutazama mwezi uliopita, unaona nini mbele yako? Unaona kujibiwa maombi yako? Unaona nini? Mimi ninakuombea Ijumaa leo tunapoenda kujidhabihu, hebu Mungu aachilie shauku kubwa ndani ya moyo wako. Unaweza ukakubaliana na mimi hata kwenye mambo ya kidunia, watu wanafahamu kunapokuwa na consistency ya jambo, jambo linafanyika mara kwa mara, huwa linamjenga mtu huyo. Katika ulimwengu wa roho ni zaidi. Ni zaidi mpendwa, jambo tukilifanya mara kwa mara inajengeka kuwa tabia yetu. Kwa hiyo sio mwenendo tena, inakuwa ni tabia yetu. Inakuwa ni tabia yetu. Mchana, jioni, usiku, usiku wa manane, alfajiri, inakuwa ni tabia yetu. Kama ni swala la maombi, hilo inakuwa ni tabia yetu. Tutamwona Mungu akifanya mambo makubwa sana kama tutaamua kuwa na shauku hii ya kutembea na Mungu kwenye maisha yetu. Sasa mimi nikukaribishe mpendwa mwana wa Mungu katika siku yetu ya Ijumaa leo, katika sehemu ya maombi ambayo Bwana anaenda kutupa neema ya kumlingana Bwana. Hebu Mungu aachilie neema na kiu ndani yetu tukaendelea kumtumikia Mungu. Mungu wangu aachilie kiu ndani yako mpendwa, ili tukaendelea kuwa na shauku katika kumtumikia yeye. Hebu weka mkono wako kifuani nikaombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Ninatamani sana kuona Mungu akiachilia uhuisho usiokuwa wa kawaida ndani yako, ili twende tukatumikie Mungu katika huduma hii ya uombaji, tukayaone matendo makuu ya Mungu. Tutaenda kumwona Mungu kwa namna tofauti sana katika mwezi wa 5. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea ndugu yangu huyu ambaye amekuwa akikosa shauku, lakini pia Baba ninamwombea mtoto wako huyu Baba, neema ya ulinzi wako Bwana. Naomba neema ya shauku ndani ya moyo wake Jehova. Achilia shauku ya kukutumikia wewe, achilia shauku ya kuwa karibu na wewe kwenye maombi, achilia shauku ya kuendelea kuombea na watu wengine. Achilia Mungu nguvu na shauku ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wema wako na fadhili zako Baba viwe pamoja nasi. Utukufu na heshima na adhama ninakurudishia wewe hata Ijumaa leo tunapoenda kujidhabihu, kufunga na kuomba. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba uwe pamoja nasi, usimpungukie hata mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu Ijumaa leo. Mungu mwema na mwaminifu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu awabariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.